Yeah, alright, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makas all the way kutokea Mbeya, mzurulaji nisiyekuwa na faida. Nipo zangu kwa Oscar Fashion. Bwana Oscar ni mtu maarufu sana, yani tunamfahamu wengi. Kama utakuwa tumfahamu basi atajitambulisha vizuri. Bro, mambo kama kaa?
Poa, na kwaje mzee wangu? Safi.
Hebu kwanza mimi kwa nataka nifahamu kwanza, mimi nishakutambulisha kama Oscar Fashion au kuna kingine unataka kuongeza kwenye swala la jina?
Mimi nafikiri upo sahihi kabisa. Upo sahihi kabisa.
Harakati zako zilianzia wapi wewe Oscar? Mimi nilianza kuona baadhi ya sehemu kwenye mitandao na nini, mtu mkubwa, brandi kubwa. Zilianzia wapi kwanza?
Bwana, sisi tumetokea chini sana, chini sana. Tumeanzia viatu vya kike. Unaelewa, tumeuza viatu vya kike muda mrefu sana, tukahamia kwenye nguo. Mtaa fulani hivi wa lokoloko sana, sitaki kuutaja. Baada hapo zile saving money, unaelewa? Ndio tumefika hapa tulipo.
Okay.
Unaelewa?
Hasa kwenye swala la wewe kujitangaza, ili ulianzia kwa nani mpaka watu wakaanza kukufahamu, tumeweza tunakuona huko Wasafi, labda umemvalisha huyu, umemvalisha huyu.
By the way, mimi nimesoma business administration, unaelewa? Business administration ndani yake kuna marketing. Kwa hiyo unajua vizuri sana maana ya marketing kwenye swala la biashara. Unaelewa? Kwa hiyo nilivyoanza biashara nimeona nimekaa sehemu fulani naweza nikafanya kitu, pale ndipo matangazo yalipoanza. Umeona? Nakumbuka ilikuwa mwaka jana nafikiri. Kuna kitu nilikiposti IG. Jonijo alikiona, akani DM, akajua mimi nipo Dar, unaelewa? Akani DM, oh hicho kitu kikali, naomba tufanye kitu. Nikamwambia mimi sipo Mbeya, sipo Dar, I mean. Nipo Mbeya. Akaniambia da mwanangu una vitu vizuri sana. Sema fresh, Mungu akisaidia tutakuja Mbeya. TT, Mungu mkubwa bwana, Wasafi hii hapa. Umeona? Mshikaji akanicheck tena. Oh, nipo Mbeya mwanangu, tufanye kitu. Na nikamwelekeza dukani, akaja pale mzee. Ndio kama upepo fulani hivi ukaanza kwenda.
Ushai kunisimulia kwanza kwamba ulitamani umvalishe Diamond na ulithubutu kufika mpaka kwa Diamond Platnumz mpaka ukaonana naye. Unaweza ukashare kidogo na mtazamaji wa Masanja TV ilikuwaje all the way kutokea Mbeya mpaka Dar es Salaam na at the same time ukahangaika mpaka ukamkuta Diamond pale, ilikuwaje hiyo story? Kifupi sana.
Ilikuwa nafikiri ile ile Wasafi pale. Mshikaji akanitafuta mtu wa kumvalisha officially. Unaelewa, kwa napiga tu story yenyewe. Kwa hiyo jina langu akali limechomeka chomekewa pale na watu ambao wanijua, ikawa fresh nikapita. Kwenda kukutana na wale mameneja wao, sitaki kuwataja, nafikiri wanajulikana.
Kina Babu Tale au sio kina Sallam SK, eh?
No. Kukutana nao pale, wakaangalia IG yangu, wakaona fresh mwanangu. Changamoto ikaja, wewe unatoka Mbeya. Umeelewa? What if sisi tunataka saizi msanii wetu avae saizi, aingie sehemu saizi. Inakuwa ni kazi kututumia mzigo kutoka Mbeya hadi Dar, inakuwa ni issue, umeelewa? Kwa hiyo ungekuwa Dar, tunaweza tukafanya hicho kitu. Na nafasi yako ipo, ukija tu Dar tucheki.
Okay.
Umeelewa? Sasa kutokana na changamoto za kifamilia inakuwa ni ngumu. Ila pia nina access kwamba umeona hivi juzi walikuja, mimi nilikuwa sipo, kwa tukashindwa kufanya kitu.
Hiyo walivyokuja kwa Magufuli.
Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Dar.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo sasa hivi na ukaribu na kina Diamond ni mwingi sana kwa sababu ya
Hata nijikuonesha hapa message za kina Mose Iyobo. Mose Iyobo anakuja ananicheki. Oya Mondi anakuulizia tunafanyaje. Umeona?
Sawa. Kuna hizi story kupitia hili soko lenu kwamba pia watu wanatumia sana ndumba kufanya biashara, kina Oscar sio kujitangaza tu, kuna mengineo yanaendelea chini chini. Huu uvumi vipi mzee wangu?
Mimi nafikiri uchawi haupo kwa upande wangu mimi. Basi kila mtu angekuwa yuko mbali sana kama uchawi ungekuwepo. Wewe unahisi wewe unamjua mganga kuliko mwenzio? Hamna uchawi. Uchawi kwenye biashara ni mtaji. Hizi, yani hivyo tu. Uchawi kwenye biashara ni mtaji, huyo ndo mchawi mkubwa. Umeona? More you invest, more you get. Yaani jinsi unavyowekeza hela sehemu fulani ndivyo utavyozidi kupata hela kwenye hiyo hiyo sehemu. Umeona? Kwa hiyo uchawi haupo, yani asije kudanganya mtu, sijui masokoni uchawi nini nini, hamna kitu kama hicho.
Kwa haya maneno tuliyosikia.
Mimi mwanangu hata saa hizi hapa mbele ya kamera yako nikivua shati, ujikuta hata kusema nivue hadi boxer, ujikuta chale hata hii, chukua unachokitaka humu ndani. Chale hata hii mwilini mwangu, chukua unachokitaka.
Okay.
Kwa hiyo yani uchawi hamna, ni kumwamini Mungu na mtaji wako ndio uchawi huo mzee.
Lakini si ulishasikia kwamba watu wanakuzingizia kwamba labda Oscar sio hivi hivi, hii mitaa na nini, na sisi tumezichukua chukua chini chini kwa mambo tutamuuliza huyu. Ulishai kupokea hizi lawama, si ndio?
Hapana, hapana, sijawahi zisikia, ndo kwanza nazisikia kwako.
Kweli?
Yaani ndo kwanza nazisikia kwako, sijawahi zisikia kabisa kabisa.
Sawa, ukienda Sumbawanga, ukienda miji mingine unakuta kuna aina ya watu na uvaaji pia. Inawezekana pia Oscar, kwa experience ambayo uko nao labda kwa hapa Mbeya, wakazi wa Mbeya wanapenda sana miondoko hiyo, wanapenda sana mavazi haya. Labda unaweza ukashare na sisi kidogo, wakazi wa Mbeya wapo sana sehemu gani kwenye kuvaa?
Tunajua hapa tuna makabila mawili makubwa, Wasafwa na Wanyakyusa. Unaelewa? Na sifa kubwa kubwa ya Mnyakyusa ni mbili tu. Sifa zake ni mbili tu. Kula na kuvaa. Unaelewa? Wenyewe wanapenda vitu vizuri. Yaani vitu vizuri tu. Huwezi ukamfundisha kitu Mnyakyusa.
Okay.
Yaani yeye anaamini jicho lake. Au huwezi ukamshawishi.
Kimempendeza hiki chenyewe hiki.
Huwezi mwanangu hii imekukaa sana. Umeelewa? Yeye anajiamini yeye kwamba hii imenikaa. Hii haijanikaa, lakini maneno yako hayawezi kumfananisha yeye amwamini. Kwa hiyo in short, wateja ambao wengi ambao mimi nakutana nao vitu wanavijua.
Okay.
Umeelewa? Vitu wanavijua sio kidogo, afu ni wafuatiliaji sana wa vitu.
Kwa hiyo Oscar, wewe pamoja na kina Vunja Bei, watu wakubwa wako Dar es Salaam wanafanya biashara ya nguo, wanafanya biashara watu wakubwa, una ukaribu nao labda?
No, Vunja Bei sina ukaribu naye, lakini mwanaye yule Frank Knows na ukaribu naye. Umeelewa? Ila Mungu akisaidia, unajua bwana vitu vinakujaga automatically, huwezi kuforce. Mungu akisaidia connection hizi tutazipata tu. Unajua wale ni kama mafaza sasa hizi, unajua eh.
Ilikuwaje mpaka ukawa ambassador wa hizi za African Boy? For the first time unamcheki Jux, ilikuwaje moment ya juu kwa juu, ilikuwaje kwanza?
Sio tu African Boy, pia na Born to Shine, sisi ndo maambassador nyanda za juu kusini kote, sisi ndo maambassador.
Tuje kwa Jux kwanza hapa, wakati for the first time una ili mfanye biashara sasa
Nilimcheki kwanza, ikaa shida sana kwanza alipokea mara first time alipokea, nikamwelekeza issue, akaniambia nitakiwa niwe na 3 million kama sikosei. Things like Slim wana ignore sana simu.
za watu ya. Anyway, kwa wewe kwa sababu duka lako liko hii mitaa hatujui, unaweza ukashare na mtazamaji, sisi tusepe zetu, duka linapatikana wapi, watu waje waokote vya kuokota hapa nini, kila kitu najua kipo nini, makofia na vitu vingine.
Mimi nafikiri kama una asilimia kubwa ya viewers wako wajanja, duka wanalijua. Huwezi kufika Mbeya usilijue duka la Oscar Fashion, kwa sababu ndio watu ambao wanauza vitu vikali vyenye high quality Mbeya nzima. Umeelewa? Hamna mtu ambaye anaweza akafanya competition na sisi kwa Mbeya. Umeelewa? Yaani kwa Mbeya, si nikwambiaje? Mimi tu nakupa wewe ruhusa, nitajie mtu ambaye unaona huyu anaanza kashindana na Oscar. Nakupa wewe saizi, niambie ni nani? Wewe si unavaa nguo bwana? Niambie wewe ni nani ambaye unaona huyu anashindana na Oscar?
Simo bwana. Mimi huko sipo bwana.
Haya, muuza nguo mwingine yule muulize. Nani anashindana na Oscar Mbeya? Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna mshindani Mbeya kwenye masuala ya nguo. Umeelewa? Sisi tunauza vitu vizuri vikali. Kwa wewe mtazamaji ambao duka ulijui labda, kwa sababu najua sio wengi, wachache. Wewe duka ulijui lipo Mwanjelwa, nyuma ya stendi ya zamani ya Tukuyu. Ukifika tu kwa nyuma ukimkuta muuza nguo yoyote au mwenye duka yoyote maeneo haya, ulizia tu dukani kwa Oscar Fashion. Unafika dukani kirahisi hivyo yani.
Bwana, tulikuwa na Oscar Fashion all the way kutokea Mbeya. Mimi naitwa Nico Makasa.